Hapa. Furaha yetu ni kubwa. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Mungu. Kila tunapoombea wagonjwa wako wanapokea uponyaji. Hakika Mungu hatujapata hata maiti moja, na hivyo tunakumbuka wewe ni Mungu. Haleluya! Wewe ni Mungu. Tumeombea wajawazito hapa na wote wanajifungua salama. Hata wengine wazao wanaokufa ni wajawazito wanakwisha kubarikiwa. Baraka za roho na baraka za mwili zimepatikana kwenye ujumbe huu. Asante Bwana Yesu, acha tujitolee kwako, rafiki wa karibu. Bwana, maandiko kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Tumekuona Baba, tumekuona Mungu, umekuwa Mungu kwetu. Asante Baba, hata walio wagonjwa miongoni mwetu, tangu sasa afya iambatane na wao kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bariki Baba wadhaifu katika safari wanaojihisi kupungukiwa, waongezwe tena nguvu na bidii ya upendo. Mchana wa leo Baba, tumekumbuka kifo chako, kifo cha maajabu ambacho kiumbe wa yeyote hajapata kupitia. Mungu ulikubali yote, ulinyenyekea. Nabii alituambia kwamba kilichomfanya Baraba afunguliwe ilipasa Yesu akufie Baraba pia. Ndiyo maana na mwizi muhalifu Baraba ilibidi awekwe uhuru. Katika kifo cha Yesu Baraba amefunguliwa. Haijatosha, umefika msalabani ukakutana na kibaka mwizi, na yeye akapata kufunguliwa. Kama alikiri hakuabudu kama sisi leo, hakuonekana hata kwenye kanisa, alikuwa ni kibaka mvunja milango ya nyumba za watu, lakini alipotamka tu maneno unikumbuke, na siku hiyo akawa mzima. Je, huyu binti, je, huyu kijana wa Yesu ambao wamehangaikia neno hili Baba, uwakumbuke watoto wako. Mungu uliyemkumbuka mnyonge yule msalabani, tukumbuke na sisi kwa unyakuo Bwana, tusibaki tukaonje ziki ambayo ni hatari, ni uchungu usiopata kwako. Mchana wa leo Baba, tumejikabidhi kwako, njoo uongoze hii ibada, uonekane miongoni na katikati yetu. Bariki neno la leo chini ya damu ya Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Amina. Oh, mbarikiwe sana. Tunaendelea kujisikia vizuri.
Amen.
Nianze tu na shukurani. Mimi ambaye leo niko hapa mbele zenu nina shukurani sana.
Amen.
Huyu Mungu wa Branham ni Mungu.
Amen.
Kila mara tunapomuomba anakuwa mjibu kwetu mwema. Tulikuwa tumepata jeraha kabisa baada ya kuona dada mke wangu amepitia magonjwa, tena magonjwa yanayogusa pumzi. Basi waganga kule walileta ripoti, mimi ndo nilizungumza kwenye simu ya kwamba hapaswi kupuuzia kukaa nyumbani kwa tariki zile za yeye kwenda hospitali. Ajisikie wakati umefika, asijisikie yeye ataenda, kwa sababu yale magonjwa yana hatari. Basi tulikaa chini tukamshukuru Mungu pamoja, nikashukuru sana na dada naye alinitia moyo. Mnajua kutangulia kuna wafanya wengine kupokea kitu fulani cha mibaraka.
Amen.
Alinitia moyo japo yeye hakujua, lakini nilisimama pale ninatembea kama mwana wa mfalme. Haleluya! Haleluya! Tufarijiane wakati wa magumu, tusivunjane moyo. Aliniambia kwamba wote hapo wanasaidiwa na zile sindano za machungu hospitali. Labda Mungu tu kama hakupenda basi. Nikasikia kumbe hapa kuna wengine wanapitia vile. Nikasema basi. Na
Hiyo ilinitia nguvu sana, nikasikia kusimama pamoja na maombi yenu watakatifu, mbarikiwe. Yale maombi uliyoomba yamejibiwa. Nashukuru Mungu sana kwa hilo, tuzidi kusaidiana sana kwa maombi. Pia nina shukurani dada yetu Sofia, na yeye tulimuhusisha Mungu katika tendo lake. Najua hivi amejifungua salama. Na yeye Mungu tu alimwambia tu asiwe na wasiwasi, atazaa. Na wote wajawazito wapo watazaa tu. Amina. Basi tutatoa sadaka kwa wimbo huu wa 293, nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani twaona si mbali.
Amen.
293 katika nyimbo za wokovu. Wahusika watazungusha kapu letu la matoleo. Nchi nzuri ya raha ajabu. Oh.
Amen.
Don't let us leave the way we came, Lord.
Bwana Yesu.
Change our lives. We're here for you, Lord. We're not here to chase material goods or any other things. We are here for you, Lord. We're here for you to accept us in your kingdom. We're not here for anybody else but you, Lord. Thank you, Jesus Christ, for the way you have died for us.
Amen. Amen.
The many sins you have forgiven.
Amen.
It's beyond our understanding or any of our languages or any of our anything, Lord.
Oh, Bwana Yesu.
Thank you, Jesus Christ, for all the things you have done for us. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Bwana abariki sana. Haleluya.
Amen.
Ndio, tuko najisikia vizuri sana.
Amen, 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 amen.
Basi tutakaribisha neno, twende na korasi inayosema kufumba na kufumbua.
Amen, amen.
Yesu atakuja, kanisa litanyakuliwa. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni.
Anapendaka Mungu sana. Mungu anapenda mtu wa ahadi ahadi.
Amen.
Ukiona kakitu kana komala, weka ahadi pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri ni mambo ya mzuri sana. Najua hata mtoto kama uko unasema kumwambia nitakununulia kiatu, mtoto unajituma si vile.
Ndio.
Hallelujah.
Mungu naye anapendaka vitu namna vile sana.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu wote. Mtoto anaitwa Rebeka pale.
Rebecca.
La pili ni weye sasa. Lwe Ishauka.
Ishauka.
Haleluya.
Amen.
Naona mtu anapokuwa mjamzito anakuwa na mawazo ya mingi, nitazala, vitaenda aye.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu aliweza kumsaidia.
Amen.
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 Nafikiri dada na mtoto wote hawajambo ndugu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baragumu la mwisho taji.
Amen.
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 Basi simama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Nasoma pale katika Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 13 hadi 18.
Tesalonike wa kwanza 4:13 kwa 18 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Amen.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndiyo.
Amen.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Amen. Amen. Amen.
Tasoma pale 5:1 hadi 2.
5:1 hadi 2, neno la Mungu linasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndiyo.
Amen.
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 Ndugu Job, karibu kwa maombi.
Amen.
Baba, tunakushukuru tena
Amen, amen.
tunakushukuru kwa ajili umetujalia kufika tena siku ya leo nzuri sana.
Mm.
Umetulinda na mengi katikati ya wiki nzima. Umetukimbia kwa sababu ulikuwa macho.
Amen.
Ilikuwa vema tuonane tena leo, tukusanyike mbele zako Bwana. Acha wewe uturehemu kila nafsi iliyo mahali hapa. Utusamehe Bwana, utuweke chini ya damu yako Yesu Kristo.
Amen.
Maana bila damu yako hatutaweza. Bwana, utakapotusamehe basi utujalie Roho Mtakatifu. Kama alivyolia Mfalme Daudi akasema, Bwana, na usiniondolee Roho yako Takatifu. Bwana, hivyo hivyo tena asubuhi ya leo utujalie Roho wako awe nasi, atujalie kusikia vilivyo neno lako. Asubuhi ya leo tumekuja na njaa sana Baba, maana nafsi zetu zinahitaji kula neno lako. Mungu, jalia mtumishi wako mpendwa umemjalia kufika asubuhi tena leo, umzunguke, uwe naye, ameni yaliyo yako.
Amen.
Tunatamani kusikia nabii anasema nini. Hivyo Mungu utujalie kila sikio utakalosikia na yakae ndani yetu. Baba, tunaondoa kila pepo za nyumbani, tunaondoa magonjwa ya kila aina, mawazo yoyote tofauti na neno lako Bwana, wala usiruhusu pepo akaribia humu. Asante Mungu kwa kututujalia sisi wote, haya machache yabariki katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen. Bwana Yesu, raha zangu kwa dalili.
Lili lote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu.
Haleluya!
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa kuna ujumbe tu ambao tutachangia leo, itakuwaje siku ya kunyakuliwa?
Mm.
Haleluya! Siku hiyo nilikuwa nasikia wimbo ambao nilikuwa nimeuvumisha, ufalme wako e Bwana. Mnakumbuka wimbo? Nilikuwa na utafakari, nikasema hiyo siku itakuwa siku ya namna gani ambayo Watu watanyakuliwa. Haleluya.
Amen.
Katika siku kubwa za ajabu, hiyo siku imo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndiyo siku kabambe kuzidi zingine siku zote za mwanadamu. Kama kuna maumivu, kama kuna furaha, haleluya.
Amen.
Hiyo ni siku ambayo tunaisubiria. Amen.
Amen.
Kama tunakuya kukusanyika, kama tunajitesa kwa ajili ya Mungu, kama tunafanya nini, malengo yetu ni hiyo moya tu pale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwamba siku hiyo ifike twende. Nafikiri ndio hivyo.
Amen.
Kuna vingine? Kuna vingine tunafuataka hapa?
Hapana.
Tunafuataka hapa kuandaliwa kwa sababu ya hiyo kitu.
Amen.
Kama tunaacha ulevi, kama tunaacha uzinzi, kama tunaacha vingine vyote kule vya dunia, malengo haiko ingine, ni kwamba hiyo siku ifike. Haleluya.
Amen.
Tukutaniwe tuko tayari na twende.
Amen.
Ndio conclusion vingine vyote. Haleluya.
Amen.
Yaani kujumulisha vitu vyote vile tunafanyaka sababu ya wenyewe. Haleluya.
Amen.
Objective ya wenyewe ni kunyakuliwa.
Amen.
Kwa sababu ukipona, ukikuacha na hii ukibakia basi.
Amen.
Sasa hii ni siku ya ajabu, tena ni siku mbaya. Haleluya.
Amen.
Iko siku mbaya, licha ni nzuri zaidi, lakini ubaya wake ni huu: ni siku ambayo inakuja kama vile mwizi. Haleluya.
Amen.
Ndio ubaya wake tu huo, kwamba ni siku ambayo hautajua. Haleluya.
Amen.
Nasikia nyimbo zilizimbwa hapa, kufumba na kufumbwa, ni kama unafanya hivi, Yesu ameshakuja. Sasa unaona namna ya namna, hamna cha kutengeneza, hamna cha kwenda kuomba msamaha, ni kwamba jinsi ulikutaniwa pale basi.
Hivyo.
Haleluya.
Amen.
Unaona hiyo siku ni hatari namna gani? Eh? Kama kitu tuko tu hapa ndio basi. Haleluya.
Amen.
Njoo basi, hakuna che ngoja kwanza niende nikitengeneze na fulani. Haleluya.
Amen.
Ile niende nifanye mzuri, hakuna. Kama huko mgari, huko mgari.
Imeisha.
Haleluya.
Amen.
Huko mnyumba, huko mnyumba. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna wengi wengi waliolala ambao walisubiria hii siku.
Amen.
Ukisoma Biblia jinsi Paulo mwenyewe iko nasema hatutawatangulia, yeye iko nasema yeye. Haleluya. Lakini Paulo mwenyewe alisubiria ikuwe kama vile mwizi, aliondoka hakuiona. Haleluya.
Amen.
Na watoto wanazaliwa, unasikia wengine wamezaliwa kule na wengine wanazaliwa kule, si vile?
Ndio.
Na wote tunaendelea kusubiria hiyo siku. Itakuja siku gani? Itakuwa lini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe alitoa dalili, mtaona hii itakuwa hivi, itakuwa hivi, vitaenda pale, vitatokea manabii wa uongo na Wakristo wa uongo, kutakuwa vita, upendo utapunguka, watu haleluya.
Amen.
Lakini walivyomtunda swali, sasa Bwana utakuja siku gani? Haleluya.
Amen.
Tuambie hiyo siku sasa, umeenda tuambia dalili, tuambie siku itakuwa siku ya fulani, ya mwaka fulani, na tarehe fulani na saa fulani, tukutaniwe, tuko tayari. Mwanaume karuka futi.
Akasema hata mimi mwenyewe sijui. Haleluya.
Mm.
Ni siku ya hatari sana.
Hatari.
Haleluya. Ambao wahubiri wa kujifanya watabakia.
Amen. Mm.
Hata mimi mwenyewe sijui, ila Baba tu ndo anajua.
Mm.
Inabaki kusiri.
Siri.
Siri kabambe.
Mm.
Haleluya.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mpaka leo tuko tunaisubiri.
Kabisa.
Mm.
Mwaka jana 2021, mwaka 2023 tulimaliza yote, tuko tunaisubiri.
Mm.
Si vile?
Ndio.
Ndiyo.
Si vile?
Ndiyo.
Siliisha.
Ndiyo.
Iliisha.
Haleluya.
Ndio.
Amen.
Tunaanza 2024.
Mm.
Tumeanza mwezi wa kwanza, leo tuko mwezi wa ngapi?
Watatu.
Watatu hivi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekuja jana.
Mm.
Kama amekuja jana, hebu tufunge twende nyumbani, atakuwa tunafanya kitu hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna swali ambayo walimuulizaka Branham ilimuumiza moyo sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe ni maswali na majibu, mwenendo wa pili 645. 645, mwenendo wa pili, karatasi ya 132 hadi 134.
Mm.
Soma ndugu, sikiliza hicho kitu kiko pale.
645 kwa 132, neno la Mungu linasema, mtu fulani alikuja kwangu majuzi na kunifanya nijisikie vibaya sana.
Aha. Yaani huyo mtu alikuya, haleluya, alienda kwa nabii.
Amen.
Vyenye alisema vilimfanya nabii kusema hivi, vienda kuwa nafundisha watu wanaelewaka hawaelewaki.
Mm.
Yaani vilimsumbua sana. Ina aliuliza nini? Twende.
Niliwaza, hakika sijakuwa mlegevu hivyo katika mafundisho. Ona,
Haleluya. Sijawahi kufundisha, yaani sijui kama watu wako wanaelewa ama hawaelewi. Maanake vyenye alimuuliza, vyenye alimwambia, vilikuwa vitu vilimvunja nabii Branham moyo.
Mm.
Aliuliza haye, twende.
yeye alisema, ndugu Branham, katika muda wa siku kadhaa
Alisema nini? Ndugu Branham, hizi siku zenye ziko hapo mbele,
itanibidi kupasuliwa.
mie niko naenda kufanyiziwa operation.
Siku 15 zijazo,
Nafikiri siku 15 ama 20 hapa niko napata operation.
siku 20, kasema, je, wazani Yesu atakuwa amerudi isinibidi hata kufanyiwa upasuaji? Ona,
Haleluya. Haleluya.
Ndio.
Amen.
Branham anasema hii ilinichanganya, yani Branham alisikia mpaka ubongo unatikisika.
Ndio.
Mtu anakuya kwake, anamwambia hewa, mie niko naona kunyakuliwa kunataka fika,
Mm.
Mm.
Ndio.
na mie niko na appointment ya kupata operation.
Listen. Mm.
Operation mwezi maana kama malekezi ama maleventi niko napasuliwa.
Mm.
Unaonaje? Sinijiachie tu kufanyia operation, kwa sababu Yesu anaweza kuya leo ama kaja kesho.
Mm.
Kwa nini aende kuanzia operation?
mwaona, unaifahamu vibaya.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuja kwa Yesu vile umekuelewa mubaya.
Vibaya. Mm.
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Ona, usifanye hivyo. Yesu huenda asije kwa miaka mingine 5,000.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ya, tuko pamoja.
Ndio.
Usifanye hivyo.
Eh.
Ndio.
Huyu Yesu ambaye tunamsubiria,
Mhm.
Mm.
inawezekana akaja baada ya ingine miaka 5,000.
Mm.
Prophet.
Haleluya.
Amen.
Baada ya ingine miaka 5,000. Paulo benye alikuwa anahubiri, alikuwa anajua hiyo mwaka yao.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio yenyewe Yesu atakuya hemo.
Yesu atakuya. Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Akasema, usifanye vile.
Eh.
Huyo Yesu mwenyewe tunasubiria Inawezekana 5000 mimi nitakuwa ningali hapa.
Mm-mm. Labda.
Mimi nitakuwa ningali.
Labda.
Eh? Na wote wenyewe mko mnaona watu hakuna hata umoja mchini hapa. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Labda miaka 5,000 iko mbele.
Hata hivyo, huenda akawa hapa usiku huu.
Labda leo hii, haleluya. Yesu akakuya leo.
Leo.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Anakuja sawa vile mwizi. Nani anajua? Hakuna. Labda miaka 5,000, labda miaka 4,000, labda leo, labda kesho, labda 2024. Yaani batu bakumu. Twende.
Huenda akaja kesho.
Huenda akaja kesho.
Sijui atakuja lini.
Sijui atakuja lini.
Hakuna mwingine yeyote ajuaye.
Hakuna haleluya.
Amen.
Wameshatangaza, washatangaza kwa redio, kuna mwenye alitangaza mwaka wa 2000 dunia inaisha.
Itaisha.
Yuko wapi? Hivi asemaki tena kimya. Haleluya.
Amen.
Walishakapiga mahesabu, mwenyewe alipanda kumilima kwenda kuruka, vilishindikana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye wameenda Israeli kungoja Bwana, vimeshashindikana. Wandege mkali walishaka kuya kupeleka watu mashariki mpaka leo. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye anajua. Twende ndio.
Hata yeye mwenyewe hajui.
Hata yeye mwenyewe Yesu aliyesema vile hakujua.
Hivyo ndivyo alivyosema.
Yesu mwenyewe ndiye alisema.
Hakuna mtu ajuaye. Lakini mlijua Paulo alimtarajia yeye kuja kila siku.
Mnajua Paulo yeye alikuwa anamtarajia Yesu kuja kila siku.
Yohana kwenye kile kisiwa cha Patmo alidhani yeye angeishi kuiona.
Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, huyu mwenyewe aliandika Ufunuo, naye alikuwa anafikiri wakati wa kunyakuliwa ni wakati wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wao walikuwa na ile wakati wa Yohana ndio wao wanaenda mbinguni. Twende.
Ireneo alidhani hakika yeye.
Ireneo Haleluya.
Amen.
Ireneo Paulo alijua ni bo. Ireneo naye akasema ni bo. Haleluya.
Yes. Hakika yeye angekuja katika siku zake.
Bakalala bote.
Na wengineo wote.
Na wengine walikuya.
Polikapu.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu Martin
Ba Martin Luther
na wote katika nyakati zote.
Ba John Wesley kawangali yako duniani.
Luther aliwazia,
Martin Luther aliwazia,
hakika ndiyo huu.
Alisema ndio wakati wetu tunaenda mbinguni.
Wesley alisema
John Wesley wa Methodist naye akakuya, Akasema hii ndio wakati wetu tunaenda mbinguni.
huu ndio wakati huu. Charles Finney, John Knox, Calvin,
Hao wote ni wenyewe waleta uamuzi wao.
Spurgeon, kila mmoja wao alisema huu ndio wakati ule.
Ndio.
Billy Sunday na kuendelea hata wakati huu hapa. Kila mmoja, huu ndio wakati ule.
Kila mmoja, hii ndio wakati, ndio wakati, ndio wakati, ndio wakati, ndio wakati. Si ndio wimbo hiyo? Haleluya.
Amen.
Wanafikiri hapa hii verse hii tunayosoma hapa ishakasoma mara ngapi na watu? Haleluya.
Amen.
Unafikiri hapa pashakunjuliwa mara ngapi hapa?
Mara nyingi sana.
Mamilioni. Na watu wanarudiliwa pale pale. Na hivyo kizazi kyote kinaenda. Haleluya.
Amen.
Wengine wanakuya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Na dalili za Yesu zinamerameta. Na watu wengine wanachoka. Wanasubiri, wanachoka, wanarudia mulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanafika mpaka kuamua kusema a kizazi uja, kizazi nenda. Hiyo kuja kwa Yesu tupilia mbali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka. Haleluya.
Mm.
Amen.
Ni ahadi ya muda mrefu,
Mm.
ya miaka.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ni ya miaka. Twende ndugu.
Tunautazamia,
Tunaotazamia,
Mm.
hatujui wakati huo utafika lini.
hatujui hiyo siku itakuwa siku ipi.
Mm.
Ninaamini wakati ule ndio huu,
Aha. Nabii Branham anasema naamini hiyo siku ya kuja kwa Yesu ndio hii na siku.
nami nataka kushikilia mwenge, nuru iangaze.
Mm.
Basi sikizeni, nina dozi, shikeni ili sawasawa. Nataka kuishi kila wakati wa maisha yangu kana kwamba namtarajia yeye wakati huo huo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Branham anasema na sisi tunamsubiria leo. Labda itakuwa hii mwaka si vile.
Mm. Mhm.
Labda itakuwa leo usiku. Tushikilie mwanga. Ni kwamba yeye anaweza kaja muda wowote.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yeye anaweza kuja muda wowote.
Mm.
Na kama ni vile tunapaswa kuishi kama watu wenyewe najua atakuja leo.
Mhm.
Ndio dawa hiyo.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kama Yesu akuja leo, kifo nacho kiko kinamsubiri pale.
Mm. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Yaani tuko katikati ya mambo mawili. Kuna kifo, kuna Yesu kuya.
Mhm.
Yesu asipokuya kifo kinakubeba.
Mm.
Kifo kisipokubeba Yesu anakuya.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen. Amen.
Twende.
Lakini nataka kuendelea kama kwamba ingalikuwa miaka 10,000 tangu sasa.
Eh? Sasa nabii anasema mimi nataka niishi na kuendelea nikifikiri kwamba kama hakukuya leo, hakukuya kesho, inawezekana akakuya hata miaka 10,000 kule mbele.
Mm.
Kwa hiyo
Ningali bado nataka kupanda mbegu,
mpaka kwa sababu najua labda miaka 10,000 atakuwa hajakuya ama kaja leo.
Mm.
Haya, mimi naenda kulima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona tunafika wakati wa spring. Haya, mtoshe mbegu. Amen.
Amen.
Mpandie watoto lenga lenga. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Mm.
Mwende mpande lenga lenga. Haleluya.
Mm.
Twende ndugu.
kuvuna mavuno.
Wende ukalime ukavune.
Mm.
Nataka kuhubiri Injili na kuendelea tu
Na huko huko mimi ninahubiri. Haleluya.
Amen.
Yote nachanga pamoja, naenda kukazi, fanya kazi.
Ndiyo.
kama nilivyofanya kila mara.
Haleluya.
Mm.
Kama utaoa, oa.
Mhm.
Haleluya. Yesu nitaoa hii na Yesu anakuja kesho. Akutana umeoa, hakuna problemu.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naam.
Kama uko na kaproje kako kwa kufuga sungura, fanya projet.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kama utafanya mradi, lakini kuna juzi niliona kanani kamoya kuwa Bondo. Wanaposte manyumba moya kule Baraka iko mpori. Haleluya. Ile miradi ya vile msio mnaifanya. Hiyo ni kuharisha franga. Haleluya.
Amen.
Nisema I say nyumba yako wewe huku pori huku. Ile kiwamba nani atakunia nayo? Haleluya. Mwe mnafanya miradi hata unatumia hata akili. Franga tena unafikiri miaka 5 ikipita una nyamu ya kamili kwa nachoka.
Nachoka kabisa.
Eh? Haleluya.
Amen.
Msiache kujenga, lakini mwe mnajenga mnatumia hata akili. Mupori kule kama wapi mnasikia mwingine anajenga, bwana. Nguvu zangu ndio unafanya hivi. Mbuzi zote zinalala mnyumba, mbuzi. Unatoa elfu makumi ya madolari. Masima usiseme. Haleluya.
Amen.
Nakuba wetu wako ndio nini? Haleluya.
Amen.
Fanya miradi yako haiko mubaya, na huku ukifanya kazi ya Mungu, kwa sababu hujui Yesu atakuja siku gani. Twende ndugu.
Vivyo hivyo, huku macho yangu yameinuliwa yakikesha, yakivuta susu za doti, yakikusanya mavuno, ile nafaka. Ndiposa mwaka unaofuata nitavuna mavuno yangu tena. Bwana, nilidhani ungekuja mwaka uliopita, lakini kama hukuja, huenda ukaja mwaka huu.
Amen.
Kwa hivyo nitapanda mimea yangu nipate kuwalea watoto wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana, nilifikiri kama utakuja 2023 haukukuya. Hii tuko 2024, usikose kupanda. Haleluya.
Amen.
Pandia watoto wa Songo. Haleluya.
Amen.
Wende kukazi. Fanya kazi. Haleluya.
Amen.
Na huku ukimsubiri labda atakuja hiyo hiyo usiku. Si vile?
Amen.
Kwa sababu ni kitu ambacho hatujui kitatukia siku gani. Iko katika siri ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Benye walizaliwa wanasubiria Yesu, balishaka kufa. Si vile? Sisi tumeviona na sisi tumefikiwa, lakini siku moja atakuya, kwa sababu ni andiko, Yesu atakuja, na wakati atakuja, haleluya,
Amina. Amen.
historia ya dunia itasimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu atakuya. Ile siku yenye atakuya ndio haijulikani.
Amen.
Tunapaswa kujiandaa muda wowote, licha unafanya kazi, licha unafanya nini, uwe tu tayari. Haleluya.
Amen.
Uwe tu tayari kwamba inawezekana kaja leo, hata mwaka unapita, hiyo ingine ujiandae kila siku, kila siku.
Amen. Amen.
Ndio jinsi wengine waliishi. Kama tuko pamoja.
Amen.
Wewe ndio malizie pale. Malizia 134.
Kwa hivyo nitapanda mimea yangu nipate kuwalea watoto wangu.
Kwa hiyo nitapanda mimea, nitafanya kazi kusudi ulee watoto.
Ukikawia watapata chakula,
Yesu akikawa utavuna, watoto yako watapata chakula.
usipokawia nitakuwa nikikutarajia. Naam, on endelea tu kama kawaida.
Endelea tu kama kawaida. Haleluya.
Amen.
Oh, Yesu anataka kuya. Amen. Haleluya.
Amen.
Hakuna tena kufanya kazi. Bwana, haiko neno. Endelea kufanya kazi mpaka Yesu kukute huko mkazi. Sasa hiyo siku yenyewe Yesu atakuya itakuwa aye. Haleluya. Hiyo siku ya kunyakuliwa, nakwambia nilikuwa natafakari hilo jua la hilo siku litakuwa jua la aina gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa siku gani ambayo imesubiriwa hii miaka yote? Sasa hiyo siku itakuwa siku gani? Kutatukia nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wimbo gani watu wataenda wanaimba?
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema walionekana mbinguni wakiwa na mitende mikono, wakiimba ule wimbo wa kale wa Musa.
Amen. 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 Amen.
Hiyo siku, haleluya, ambao watu wamekufa na hamu, ni kama vile, haleluya, watakatifu bakubwa, manabii wamekufa wakisubiria hiyo siku na wamelala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tuko hapa tunasubiria, tujui kama tutalala na haijafika. Sasa hiyo siku inafika, wewe unafikiri itakuwa siku ya namna gani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa siku gani ambayo inasubiriwa hii miaka yote? Ni leo. Haleluya.
Amen.
Itakuwa haya.
Karatasi ya 646, paragrafu ya 139. Itakuwa aje, itakuwa aje, itakuwa aje hiyo siku?
646, 139, neno la Mungu linasema sasa watu wengi sana wanatazamia kanisa fulani.
Haleluya! Haleluya!
Amen, amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wengi wanakuwako wanafikiri kwa sababu kanisa yao ni kabambe. Haleluya!
Amen.
Yesu akija atakiwa kamata kanisa yao.
Mm.
Haleluya! Twende.
Kundi kuu la watu watakaonyakuliwa pamoja, kanisa fulani, dhehebu fulani,
Kanisa fulani ama kanisa fulani na dhehebu fulani,
kanuni fulani ya imani.
Watu wana mafundisho kwamba Yesu akikuya atakamata Mkatolika kama, haleluya, Mkatolika kama zimoya 2000, Methodist anakamata kama 10,000, anaenda Mkadafi anachukua kama, kwa sababu nao wako wengi, anachukua kama 300,000. Haleluya. Na anakamata kamata huku mubatemwe. Haleluya. Kamata kule kila kundi ya watu. Haleluya.
Amen.
Si ndio hivyo?
Mm.
Na wanafundisha kote kuko bibi harusi wa Yesu. Sehemu yote kwenye utakwenda tu ye. Haleluya.
Amen.
Yaani kule hata wakubatize mai kukichwa utaenda mbinguni tu. Ni moyo wako tu. Haleluya.
Amen.
Na yeye siku atakuya hata angalia hiyo, ataangalia moyo wako.
Mm.
Siliwaambia ba wanaweza wanaweka mshumaa hapa.
Mm.
Wanawasha kule yulu. Na wao vile wanasubiri hiyo siku Yesu atakamata mba ya. Haleluya.
Amen.
Hizo kanuni Yesu atakuya mvitu namna vile.
Mm.
Haleluya. Hiyo ni mawazo ya watu.
Amen. Mhm.
Twende ndugu.
Kanuni fulani ya imani kunyakuliwa.
Kanuni fulani ya watu, yaani uko na mawazo mkichwa ambayo haiko kweli.
Mm. Mm.
Sivyo,
Haiko vile.
Ndio.
sivyo
Mm.
Haiko vya vile.
ilivyo kwa vyovyote vile.
Mm.
Ndivyo, haiko vile. Hiyo ni mawazo ya watu kwamba Yesu atakamata kamata kwa kila kanisa.
Usiweze.
Hapana.
Mm.
Twende ndugu.
Kule kukusanyika kwa watu,
Aha.
Mhm.
Mungu atakapoliita kundi lake pamoja, huenda akachukua wawili toka Jeffersonville,
Mm.
Haleluya.
Amen. Mm.
Usikie hatari iko pale. Ile siri yote ya Jeffersonville iko pale. Labda siri yote. Haleluya.
Mm.
Labda siri yote. Wawili tu. Haleluya.
Amen.
wawili toka Indiana,
Haleluya.
Amen.
Indiana, sinajua state ya Indiana.
Mm.
Labda wawili.
wawili toka Kentucky,
Haleluya.
Amen.
Kentucky state. Milioni.
Mm.
Milioni 2 Kentucky.
wawili,
Wawili.
Haleluya.
Amen.
Hiyo siku itakuwa siku ya haye.
Mm.
Kentucky wangapi?
wawili.
Labda Kentucky wawili. Ye Mungu we. Mimi siku mwaba kweli. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Unafikiri mamilioni?
Mm.
Unafikiri mamilioni? Haleluya. Benye batabilio ondokeni, siwajui ni ndoa mingi.
Mamilioni.
Hey, mama wana makazi marefu hapo itakusaidia nini? State yote ya Kentucky kama wawili. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niambie Bowling Green bangapi? Wende masiri yote hapa Kentucky. Haleluya. Ni mapyaka. Makaburi kule kufanya kule utasikia.
Parapanda inalia, hakuna kaburi moja ya kufunguka. Pyaka. Haleluya.
Amen.
Msifikiri makanisa wingi ndio watu kwenda mbinguni.
Mm-mm.
Bongo. Hii ni mchui Mungu kukupeleka mbinguni, frere yuko black.
Mm.
Mm.
Hapa hakuna cha kudanganya, unaweza danganya mie, naweza kudanganya wewe.
Mm.
Lakini hapa ni wewe na Mungu.
Kabisa.
Mungu ndio anakujua très bien de A jusqu'à Z.
Mm.
Kama uko na ule Roho Mtakatifu wa kweli, yeye ndo anajua.
Mm.
Kama ni vyako vya kujifanya, vitayeyuka hapa.
Mm.
Kabisa.
Bawili Kentucky.
Amen.
Bawili Kentucky.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Wawili toka Mississippi.
Ha ha, haleluya.
Mm.
Amen.
Mississippi 2.
Mm. Hivyo ndivyo alivyosema hasa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna cha makanisa hapa.
Eh, eh. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kijana mmoja nilikuwa namwambia sasa vile wewe kupata Roho Mtakatifu mpaka askofu kupiga kofi kulichafu. Sina Katolika kile kipawa imara na kwa ni kofi. Hivi, haleluya. Wana vile wanaenda mangapi? Hivyo vitayeyuka. Haleluya. Hiyo makofi yenu ndio Roho Mtakatifu itayeyuka.
Amen. Hatari kweli.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ni vyenu katika pamoja.
Amen.
Bawili Kentucky, bawili Mississippi.
Mm.
Haleluya.
Amen. Eh.
Yeye watu watabakia na mabibilia mikono hii.
Mm.
Yesu.
Haleluya.
Mm.
Amen, amen.
Tunaendelea siku. Haleluya. Ni siku ya mzuri lakini siku ya hatari.
Mhm. Haya. Mm.
Mchuyo hapa hakuna cha umenionea.
Mm-mm.
Bawili Mississippi, twende.
Si kwa maneno hayo, ila yeye alisema
Ehe.
Mm.
wawili watakuwa shambani,
Si Yesu alisema wawili mshamba?
Ndio.
hiyo ni mchana, nitamtwaa mmoja na
Hiyo ni mchana. Atabeba wote wawili.
Mm-mm.
kumwacha mmoja.
Ataacha pamoja.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akikuya hivi kisi iko mchana hapa Kentucky anabeba wawili. Haleluya.
Mm.
Labda Marekani yote kisi iliendaka watu 20 wanakutaniwa wako hai na Roho Mtakatifu. Mbingu haiko mchezo, mimi nakwambia.
Mhm.
Tusiwe tunadanganyana danganyana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumbo yangu ikono na ngoma tunapiga. Mbingu prayer haiko black. Haleluya.
Amen.
Mbingu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi unafikiri mtu mwenyewe aliwahi kupanda mbinguni? Lwa migulu, si mnajua, mnamjua si vile? Ni nani? Si Enoko?
Mm.
Eh?
Mm.
Si Enoko?
Ndiyo.
Mhm.
Nabii anasema Enoko alitembea miaka 500 na Mungu kila siku.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Miaka 500. Mpaka Mungu akasema rafiki yake kunazidi, akamwambia kuya rafiki yangu ukae huko. Haleluya. Miaka 500 mtu anaishi na Mungu bila maanguko bila nini, lakini mchezo mbinguni
Mm.
Amen.
kuna mchu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye nakwambia kichafu hakitaingia, kiovu hakitaingia.
Mm. Mm.
Ndio nafikiri tu ni hivi tu na mama tu na mahereni na mshanga, unafikiri tena mbinguni? Mbingu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Utaambiliwa panda, utajipandisha eh? Haleluya.
Amen.
Mungu ndio atasema panda, utajipandisha. Twende ndugu.
Wawili watakuwa katika kitanda kimoja, upande mwingine wa dunia ni usiku.
Usiku ndio ndio
Nitamtwaa mmoja nimwache mwingine. Ona, kukusanyika kule kwa watu hakutakuwa kwa kikabila.
Haleluya.
Amen.
Mnaleta makanisa ya kikabila. Haleluya.
Mhm.
Haleluya. Uko Unaenda mkanisa, ukiangalia wenyewe na wenyewe kwa mkanisa ni wabondo tu. Mpaka unasikia, mimi nilikuwa najiuliza, unasikia ngo ama ingine mkanisa ya babondo. Kanisa ya babondo kusema hii inaanza kuwa iko hivi tu.
Mhm.
Amusikiaka ile harusi ya ndugu yetu kule nani Texas, aseme kanisa ya babondo ya ule watele kanisa ya babondo. Kusa haleluya.
Amen.
Na ukienda huko utakutana Barundi nao iko na zao Barundi tu.
Mhm.
Na Wanyamulenge na Wanyamulenge.
Mm.
Ukimwambia bwana kuya hata message hata kidogo, anaangalia ni Bahutu hata kuya. Haleluya.
Amen.
Katuko pamoja.
Amen.
Kukusanyika huku hakuna vya ukabila. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kundi fulani hapa
Asi kundi fulani ya watu.
itakuwa ufufuo wa kukusanyika kote duniani na kunyakuliwa kutakuwa vivyo hivyo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bale benye balikufa katika nyakati zote za kanisa. Haleluya.
Amen. Amen.
Wale Biblia inasema tutawatangulia ndio wataanza kwanza kufufuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bawili Kentucky. Haleluya. Bawili Missouri. Haleluya.
Amen.
Bawili Indiana banafufuka wanaume. Haleluya.
Amen.
Baadaye wanakusanyika. Kwenye watakusanyika, Bwana mwenyewe na yeye kwenyewe watakutanana. Haleluya.
Amen.
Mungu anajua watakutanana wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Kwa sababu yeye alisema, mmoja alipolala katika zamu hii, mwingine katika zamu ile.
Alisema nini? Aha. Aha. Huyu alikufa hapa, mwingine akakufa hapa, mwingine akakufa hapa. Haleluya.
Amen.
Wakaenda kila wakati na wakati wao.
Amen.
Wameenda wamekufa na Roho Mtakatifu. Wakati wanakuambia hii message haiko bongo. Wakati utakufa, haleluya, ukakufa na neno ndani yako ndio itakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio itakusaidia hiyo siku. Hautajifufua wewe peke. Haleluya.
Amen.
Makaburi itabaki na zikwa. Heri wafu ambao watafufua kwenye ule ufufuo wa kwanza. Ndio wanaume hao.
Amen.
Haleluya.
Kweli.
Uko tu mkaburi mule. Haleluya.
Amen.
Unatoka yule mjongo. Unatembea unaangalia makaburi yote ingawa inafungwa na misalaba. Haleluya. Na vile wenyewe wanakuwa vya kupendeza na matara inawaka. Hawafufuki. Haleluya.
Amen.
Unakaa unatembea makaburi pale unachomoka. Unaenda kwenye mtakusanyika na wenzako. Haleluya. Na pia anasema kabla ya kunyakuliwa kutapita na gwaride. Na hiyo gwaride kama vile ya kisoda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Muziki mtamu unapigwa na wao wanaelekea. Haleluya.
Amen.
Hiyo siku tuko tunaisubiria. Twende ndugu.
Mmoja alipolala katika zamu hii, mwingine katika zamu hii, mwingine katika dola,
Ndio. Ehe. Mwingine katika zamu, katika zamu, katika zamu. Kila kipindi kuna watu waliendelea na meshazi ya wakati wao.
na kuendelea hata kwa ile zamu ya saba.
Na kuendelea mpaka wakati wa Laodikia. Haleluya.
Amen.
Mpaka kwenye wakati wa Laodikia kuna wenyewe wameshalala.
Amen.
Tuko na mafrere wenyewe wameshalala mu message.
Amen.
Na wasere badada wenye kuamini neno hasa wameshalala. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kila zamu, kila zamu, kila zamu, kila zamu, kila zamu mpaka wakati wetu tena ndugu.
Ndiposa atakapokuja bwana harusi, hao wote wataamka.
Haleluya.
Amen.
Hao wote wataamka.
Kila mmoja, wote toka mwanzo hata mwisho wa ufufuo.
Haleluya. Na mwenyewe alikufia mimai.
Kila mmoja wao ataamka
Kila mmoja ataamuka
kujitayarisha kuingia.
kujitayarisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati iko natendeka, wewe vile uko naenda kukazi. Hiyo hiyo siku vile wewe uko kukazi. Uko mchikeni tu mule. Unauliza mpaka kama sheke ya kuingia. Haleluya. Wanakuambia hii sheke ilishaingia. Wenzako huko wiko wanakusanyika, wewe hauna habari. Si vile friend? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wakwenda kumashamba yuko wanaenda.
Amen. Mm.
Haleluya. Na wenzenu yuko na kusanyika. Nyie hamna habari.
Mm.
Mungu wangu nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Tena ndugu.
Sasa waona, yeye aonyesha kuwa wote waliokufa watafufuka toka makaburini katika kuja kwake, yule mwenye haki, yule bibi harusi, wale waliolala kaburini
Unaona? Aha. Ndiyo. Ndiyo. Yule bibi harusi waliolala katika nyakati zote za kanisa
watafufuka duniani.
watafufuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata hawezi kuona mifupa yao, lakini Mungu iko nabo katika kile kiwango cha sita.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bako hai, ni viumbe vya kiroho.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bako kwenye yale madhabahu ya Mungu, biko wanasema hata lini Bwana?
Mm.
Tunasubiria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Watafufuka kwenye ufufuo ule.
Ndiyo.
Kisha aonyesha kuwa watu wanaoishi duniani itakuwa mmoja hapa na mmoja pale.
Kisha
Haitakuwa kundi la watu waliokusanyika pamoja katika kundi ndogo.
Haleluya.
Amen.
Haitakuwa sema ni assembly yetu. Na kwa hiyo kwa assembly itapiga piaka. Kuna makusanyiko ingine itapiga swata. Haleluya.
Amen.
Wakati nakwambia fuata nabii kisha anasema, nyewe mnaendelea na vya kwenu. Oh, unaona? Haleluya.
Amen.
Yeye Bwana utapiga swata.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Haitakuwa kundi. Itakuwa umoja hapa. Umoja hapa wanaka hapa Bowling Green. Haleluya. Ile makanisa eh? Haleluya. Ya makanisa ni kama kuvuruga vichwa ya watu. Mungu haiwaki hivi mimi niko mkadafi. Hivi usimwambiake Mungu hata.
Kabisa.
Mungu hayui hivyo vitu hata. Na ndio maana yuko hata Biblia.
Mm. Mhm.
Mungu anajua wewe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umoja atakuwa sehemu fulani manake wewe.
Mm.
Mmoja kule, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule. Kuko inchi bafrena wasee. Yesu akikuya leo zinaweza zikapiga hata piaka. Haleluya.
Amen.
Kuko inchi leo. Yaani leo hali ni mbaya.
Mm.
Simnaona katika nyakati zao za kanisa.
Mm.
Simnaona kaka mweupe.
Mm.
Aka Si ndio nabii anasema
Ndio.
Mm.
ndio waumini kabisa wa nyakati ni waumini kidogo.
Ndiyo.
Mm.
Kidogo sana.
Mdogo sana.
Eh?
Sana mdogo sana.
Yaani manake hapo kuko nchi ambazo zitatoka na swata.
Mm.
Bakauliza mbona Biblia inasema watakuwa wengi? Watakuwa kwa kila wakati kutoa kidogo kidogo.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Lakini wakati wetu nakwambia huko nchi friend. Sijui kena Masomalia kule Mubarabu kule.
Yo.
Mm.
Wenyewe hawapendi kushika hata jina la Yesu. Ni hatari. Ni pyaka. Unafika kama haleluya. Bana kusanya hata siri 10 hakuna hata umoja. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ukiwapelekea Biblia wanakuua. Eti utatoka nani hapa?
Chinja kabisa. Mhm.
Eh?
Mm. Mhm.
Sisemeshe kwanza kweli pale ka.
Mm-mm.
Haleluya.
Amen.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Kama mnakataa hata Biblia isionekane na mnasema Biblia ni ya Paulo haiko ya kweli, sasa mtapona.
Eh.
Hiyo nyakuwa ukitukia mwenyewe mtatoka wangapi?
Hakuna.
Mm.
Na tukichinja nyie mpendi kukula. Unaona watu watapona.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikichinja Muislamu anaweza kula?
Mm.
Ndio nitamwambia neno la Mungu atakubali.
Eh.
Batapona sasa ngapi?
Mhm.
Na hiyo mafundisho kwa naambia watu waseme Yesu atakamata sehemu yote. Bongo! Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama hauna Roho Mtakatifu, kama hukuamini ujumbe wa wakati wako, ukikufa lunaisha.
Hautaona.
Hivi wewe mkuu wa mnyegelele ukulia mboga yako naangalianga ni ngapi?
Mm. Mm.
Nakumbuka.
Kumbuka miovozi kwa kunyengelea kwa mingi sivile mama. Eh? Miovozi kwa kunyengelea kwa mingi. Wakinipigia majegere pale na ndizi asubuhi nafuna sana sufuria yote na yala kunyengelele. Sana sana mamiezi ya ini ine hivi. Nilikuwa nawasha kwanza moto na nyanyua ile sufuria yote kisi ilikuwa pale chini. Naenda weka sasa ile. Ndio nasikia unyengelele. Tu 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 na haleluya.
Amen.
Kanatoka kanasikia moto msafuria kapande kanaangukia moto, si vile?
Mm.
Ulikuwa unasikia huruma, mimi sikuwa na huruma na. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama uamini uamini.
Mhm.
Kwa Mungu ya Mungu hakuna kirushwa.
Mm-mm.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Haitakuwa kundi la watu waliokusanyika pamoja katika kundi ndogo, kwa kuwa mmoja atakuwa shambani au wawili shambani, nitatwaa mmoja nimwache mwingine.
Haleluya. Si kwamba ni kundi la watu wenye kusanyika pamoja. Ni mtu kibinafsi. Mmoja atakuwa kushamba. Haleluya.
Amen.
Basi ni wewe kama wewe.
Pale laja mojawapo wa kanisa wakati wa mchana, sehemu nyingine ya dunia, wawili watakuwa kitandani, nitamchukua mmoja nimwache mwingine, sivyo?
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kukusanyika kule kutakuwa kwake Kristo, au niko Jeffersonville au niko Sweden au niko Dodge, popote pale kukusanyika kutakuwa kwa mchungaji yule. Ona.
Haleluya. Hata huko mwinchi gani Mungu ndo atajua wapi kwenye atawakusanyishia.
Ndiyo.
Hata huko Sweden, hata huko Indiana, hapa huko Kentucky, mtajuana wapi, utasikia unafufuka unaenda sehemu fulani.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mtaenda kwanza Mose yako asifike kule. Haleluya.
Amen.
Hiyo siku sijui itakuwa namna gani. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Ona hiyo kupata examen mu masomo batu 100 upate wewe tu moja diploma unayo diploma yake ni aina gani? Kila mtu atasema ulikuwa unastahili hiyo diploma. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Ndiposa tutanyakuliwa sote pamoja.
Ndiyo sasa wenye bako bazima wanageuzwa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na bale wenye wamekusanyika pamoja, hale pandeni huku. Watu wanapanda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Na waliokufa kumlaki Bwana hewani,
Na waliokufa kumlaki Bwana hewani.
Amen. Amen.
watu watakuwa wakija toka sehemu zote za dunia.
Watu watatoka kwa kila kona ya dunia.
Hao ni walio hai,
Hao wenyewe wako hai watatokea kila nchi.
watu waliokufa na kadhalika watafufuka, kisha kanisa lile litanyakuliwa pamoja kumlaki Bwana hewani.
Ndio. Ndio.
Ona, kuja kwake kutakuwa kwa dunia nzima.
Ndio. Yesu akija atakuja kwa dunia, atakuja siku moja kwa watu yote.
Haitakuwa tu kuja Louisville,
Si kwamba atakuja hapa Louisville, hapa Kentucky,
haitakuwa tu kuja kwa Wabatisti.
hata endelea kuna kamata. Haleluya.
Amen.
Aseme leo ni zamu ya kunyakua Wabatisti, baadaye ingine wiki itakamata Wakatolika. Haleluya. Ni siku moja bote kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Amen. Haitakuwa tu kuja kwa Wabatisti, kwa Wapresbiteri, itakuwa wenye moyo safi
Itakuwa kwa wenye moyo safi
Amen. Amen.
watamwona Mungu.
watamwona Bwana. Hao ndio watakiwa kukamata. Haleluya.
Amen.
Na kufufuka kule na kusanyika kule kutakuwa toka kila mahali.
Twende maliza. Ehe. Ndiyo, kila mahali ya dunia.
Basi sasa itakuwa lini?
Ehe.
Labda usiku huu, labda kesho, labda mwaka huu, labda miaka 50,
Labda itatendeka leo usiku, labda kesho, labda hii mwaka 2024, labda miaka 50 inayokuja, labda miaka 100.
labda miaka 100,
Mimi na wewe tufanye nini?
Tuishi usiku huu
Tuishi leo
Amen.
kama kwamba itakuwa usiku huu.
kama takuya leo.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Hii siku ni siku ya mzuri, tena ni ya siri.
Siri
Ni ukiangalia gisi unaona wangapi watabakia. Eh? Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kumaliza viatu na keko kanisa na bakia ama unahubiri unachoka kama hivi mie. Haleluya.
Amen.
Baadaye unaambiwa siku ile siku yui. Siku ronge naenda kutumika tawa zako overtime. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema amri kubwa kuzidi zote, umpende yeye kwa moyo wako wote na akili zako.
zote.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ahadi yangu na Mungu wangu ni ya milele. Haleluya. Ahadi yangu na Mungu wangu ni ya milele. Ahadi yangu na Mungu wangu ni ya milele.
Samea Baba makosa ya mwana wa mtu. Tunakushukuru kwa hili neno nzuri na tamu. Baba, ili neno tusibaki tu masikioni, bali ulizamishe vilindini mwa mioyo yetu, likawe na matunda mbele za ndugu. Labda watatazama neno lako ndani yetu Baba, wakapata wokovu. Bariki neno la wakati Mungu, bariki mkufunzi mahali hapa pagala, ujaze tena, ongeza mafunuo.